Okay, ni siku nyingine, wasaa mwingine tena, ndugu mtazamaji wa World Trending TV. Hii ni TV ya kupendwa na kusogezea habari za michezo, siasa na burudani kila siku. Na mchezaji wa zamani wa Simba SC pamoja na Young African Sports Club Clatous Chota Chama amezungumzia juu ya maisha yake akiwa katika klabu ya Simba, lakini amezungumzia maisha yake akiwa katika klabu ya Young African. Clatous Chota Chama anasema kwamba katika nchi ambazo nimejifunza vitu vingi sana ni Tanzania. Tanzania ni nchi ambayo inastahili heshima kubwa sana katika ulimwengu wa soka barani Afrika, hususan ukanda wa Mashariki. Tanzania ni nchi ambayo ina upendo uliopitiliza, lakini Tanzania ndiyo nchi ambayo inaweza ikamuuza mchezaji popote pale Afrika pamoja na duniani kote kutokana na soka lake kuweza kupiga hatua siku hadi siku. Lakini mashabiki wa klabu zote za Tanzania ni watu wema sana na wenye upendo wa dhati. Wao wanaweza kukufanya wewe mchezaji ukajihisi uko nyumbani, hauwezi ukajihisi kama uko katika nchi za watu. Mchezaji yeyote ambaye yuko katika bara la Afrika anatamani kuja kucheza Tanzania. Huo ndio ukweli ambao Clatous Chota Chama anasema, ila tu watu wengi wanashindwa kuja kucheza Tanzania kutokana na kiwango cha pesa. Unakuta nchi nyingine ambazo wanahitajika pesa yao iko juu zaidi ya nchi ya Tanzania, lakini kiukweli nchi ya Tanzania ni nchi ambayo inastahili heshima kubwa sana katika ulimwengu wa soka. Clatous Chota Chama anasema alijisikia furaha kubwa sana alipokuwa katika klabu ya Simba Sports Club, lakini pia amejisikia faraja zaidi alipokuwa katika klabu ya Young African, kwa sababu timu hizi zote mbili kwa Tanzania ndiyo majiant na ndiyo timu zenye mashabiki wengi zaidi pale nchini Tanzania. Kwa hiyo nilijisikia furaha sana nilivyokuwa Simba, lakini nikajisikia furaha pia nilivyohamia Yanga, na kuna baadhi ya watu ambao walinipenda nilihama nao timu kutoka Simba kwenda Yanga pia. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, hii ni TV yako pendwa na kusogezea habari za michezo, siasa na burudani. Kama ndio mara ya kwanza kutufuatilia, haujachelewa, cha kufanya gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari, taarifa, notification na update zetu zote ambazo tunazifanya kila siku. Lakini usisahau kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki. Asante.